Pendwa, ni mimi tena Cute Flora, dada wa mambo mbalimbali, madavidavi, mambo ya malimbwata utayapata yote katika akaunti ya Cute Flora. Kila limbwata tunalipata katika jiko lako mwanamke, yaani unacheza ndani ya jiko lako, hakuna kucheza cheza mbalimbali. Kama unavyoona hapo kwenye picha, ni jiko ambalo kila mwanamke ambayo tayari ameshakuwa mwanamke anaweza akapata kifaa chochote ambacho atakitumia kama limbwata lake, kumshika mwanamme, kumweka mwanamme kwenye kikapu, kufanya mwanamme amsikilize, kumtuliza mwanamme na kila aina ya malimbwata. Lakini leo nimekuja na limbwata kidogo ambalo ni zuri na linavutia, linapatikana ndani ya jiko lako, wala uchezi mbali kwenye ndani ya jiko lako. Mfano wa jiko umo umo ndani ya jiko lako, na kila mwanamke iko kifaa anacho. Kifaa chenyewe ngoja niwaonyeshe. Ndindi hiki hapa. Huu ni mwiko. Kifaa ambacho nitakitumia leo ni mwiko peke yake, ambao huo mwiko nitautumia na kitu kingine ambacho kitakuwa ndio kitu cha kumalizia katika mwiko wako. Kwa hiyo kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe, naomba usubscribe kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na ushike alama ya kengele ili nitakapopost video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike ili kunipa mood zaidi ili kusudi niendelee kupost video zingi zaidi, na usisahau kucomment chini kuuliza swali kama unataka kuuliza swali, maoni yako na kutuletea mirejesho ili watu wengine wapate kujifunza kupitia wewe. Kwa hiyo leo ninaanza na limbwata la mwiko. Shoga yangu, shoga shoga shoga. Siku hizi shoga yangu ujanja kuwahi. Ukiwaiwa tena hiyo shoga yangu ndio ishakula kwako. Alafu so maswala umeshawaiwa ndio unakuja kitu Flora, kitu kimefanya nini, kimefanya nini? Hapana. Ujanja kuwahi wanawake kama tulivyokubaliana kikao kilichopita. Kwa hiyo wewe tu unatakiwa uwahi, shoga yangu. Wanaume siku hizi wakitoka tu kidogo, wametoka tu kwa ajili ya kwenda kufanya kitu fulani, basi mwanamke anamng'ang'ania kama kamzaa yeye. Kwa hiyo inabidi na sisi wenyewe tuwe na akili na sio tuna wajanja na tuweze kuwatuliza waume zetu. Kwa hiyo leo kifaa nitakachokitumia ni mwiko, kama unavyoona mwiko wangu katika picha yako. Na picha hapo nimekuletea hapo picha kabisa uone mwiko wako ambao unatakiwa utumie wewe ndani kwako. Nimesema mwiko lazima usiwe wa chuma au mwiko wenyewe usiwe wa plastiki. Maana kuna baadhi wanatumia miko ya plastiki, kwa mfano wale wanatumia rice cooker, mfano wale wengine ambao wanatumia maupawa pia wanatumia miko ya hiyo ni miko ya bati. Kwa hiyo nazungumzia ni miko ya mbao peke yake. Miko ya mbao nauzungumziaje? Hii limbwata linahusu mwanamme ambaye amekukasirikia, mume wako amekukasirikia ndani, au mume wako kaondoka, mna ugomvi mkubwa sana, au mume wako ameondoka anakwambia mke wangu mimi kuanzia leo sikutaki hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo unatumia mwiko wako kwa ajili ya kumfanya moyo wake ufanye nini? Moyo wake utoke na kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo wake, yani kutoka zile hasira, au hata kama kuna mtu kamfanyia kitu au kuna mtu kamfanyia dawa mfano, au kuna mtu amemlisha la kumlisha, ukitumia mwiko wako pia utakusaidia sana ili kujua ili kuweza kumvuta au ili kuweza kumtoa ule kitu ambacho alisharishwa. Kwa hiyo jinsi ya kutumia, kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka
Jinsi ya kutumia limbwata lako la mwiko kama unavyoona, ili kuweza kumrekebisha, kufanya mwanamume wako kama mmekasirikiana, kama amegombana na wewe kwa siku hiyo, atakukuona au ndo amekuacha kabisa kwa muda ule ule ambao ametoka nje kwa hasira, ambao amekuacha kwa hasira, unachotakiwa kufanya, angalia, mimi mlango wangu nautumia ni ule pale. Huu ni mlango ambao utatumia nyumbani kwako. Kama wewe una mlango ni wowote ule ambao wewe uko nao. Kuna baadhi wana milango kama hii, kuna baadhi wana milango mingine, lakini kama kwa mimi ninaitumia mlango huu, mfano mimi niko hapa nyuma, unatembea, mwanamume wako kapita pale kutumia ule mlango ule pale ambao nauonyesha kutumia mwiko wangu, unasogea taratibu, unasogea taratibu kama ninavyosogea, unafika kwenye mlango wako, unauchukua mlango wako, huu ndio mlango wako, unaufungua kama hivi ninavyofungua kwangu. Ukishamaliza kufungua kwako, unachukua mwiko wako, hapa ndo pa kufungulia mlango. Unasema labda mume wako anaitwa sijui Nono, au mume wako sijui anaitwa sijui nani, unamsema labda Nono, Ugomvi wako au hasira zako ulipotoka kupitia mlango huu ziishie huko huko. Ukirudi hapa urudi na furaha, na ukirudi hapa uwe unacheka. Kwa hiyo ukishamaliza kugonga, unagonga mara nyingi hadi unaongea kile ambacho unakitaka wewe, ambacho mume wako alipopita katika huu mlango unataka akiache kule ambako alikokwenda. Ukimaliza hapo, unachukua mlango wako kama vizuri, unaurudisha taratibu, unaufunga vizuri, unasema matatizo yote nimeacha huko nje, hasira zote zitakuwa huko nje, na ukirudi, lakini huko unaongea maneno, huku unaendelea kufunga, huku unaendelea kugonga tena kwa nyuma. Unasema labda maugomvi, labda mligombana, labda amekuacha au amefanya nini, ameacha yaishie huko huko, au labda amelishwa madawa, unasema hata hayo madawa ambao umelishwa yaishie huko huko. Ukirudi humu ndani uwe mtu mpya kabisa. Ukimaliza hapo unafunga. Lakini kumbuka hii kitu unafanya kwa kutumia mlango ambao wa kutokea nje kabisa. Mimi huu ni mlango wangu wa kati wa nyumba. Kwa hiyo wewe unafanya kutumia mlango wa nje kabisa, yani nje ambako wewe unataka kutoka kabisa utumie mlango gani, kwa hiyo ndio unaenda kutumia mlango huo wa nje. Pia kumbuka masharti ya hii kitu inasema hivi: kama atakuwa amerudi muda huo huo, yani mfano ametoka nje alafu dakika mbili amegeuza amerudi ndani, hiyo unamwacha anatoka tena nje, akitoka tena nje unarudia tena kufanya, yani unagonga kama nilivyokufundisha mara kwanza, kugonga unaufungua na kufunga. Pia kama utaona mume wako amerudi amekukuta, hiyo unatakiwa siku hiyo uache, usubiri kesho yake, siku ya pili yake, yani asubuhi before hajatoka nje, baada ya kutoka nje, yani akishatoka tu nje ile, wewe unagonga mlango wako ili jioni akirudi matatizo yake, mashaka yake, maugomvi, au kama kuna kitu amekukasirikia akiache huko huko. Masharti sasa, tunazungumzia kuhusu masharti ya hii kitu. Kwa hiyo nadhani hapo katika kugonga mtakuwa mmenielewa. Mlango ambao unautumia sio mlango wako ndani kwako, yani sio mlango ambao uko katikati ya nyumba yako, unatumia mlango ambao wa kutokea nje kabisa, yani mlango ambao unatoka kabisa nje. Ndio unaomba matatizo, maugomvi, hasira za mume wako ziishie huko huko. Kama amekuacha unasema ile asahau hivi na hivi, yani akirudi anakuwa mtu mpya, yani anafungua tena mlango anaingia ndani anakuwa mtu mpya. Kwa hiyo masharti ya mwiko sasa, jinsi ya kutumia mwiko na mlango wako wa nyumbani kwako.
Masharti ya mwiko kama mnavyoona, kuna masharti gani kabla ya kutumia mwiko wako? Kuna masharti gani ambayo unatakiwa uyazingatie kabla ya kufanya hivyo? Kwanza kabisa unatakiwa ukiwa unafanya yeye asikuone, yani asikukute unafanya kitu fulani, yani wewe tu unafanya huko mwenyewe, na sio yeye peke yake, hata watu ambao wanakuzunguka wasione kitu gani kimeendelea. Unaweza ukachukua tu mwiko ukaenda kugonga katika mlango, basi ukamaliza ukaongea, hata uongee maneno machache kabisa, ili kusudi watu wasikuone kitu ambacho unamaanisha. Hayo ndio masharti. Hilo ndio sharti moja ambalo unaweza ukatumia mwiko wako. Na sharti lingine, lazima asubuhi ukiamka, akishatoka nje ile asubuhi anaenda kazini, lazima ugonge ili akirudi usiku, akirudi anarudi mtu mwingine kabisa, yani anarudi mtu ambaye msafi kabisa. Masharti mengine uzingatie jinsi ya kuongea, yani namna ya wewe utakavyoongea, yani namna ambavyo unataka wewe mume wako akirudi, bwana wako akirudi awe mtu gani. Hiyo nazungumzia kwa watu ambao wanaishi na waume zao ndani, ndio unafanya hata asubuhi unafanya. Kwa wale ambao michepuko, wale ambao mna mabwana za watu, hiyo haikuhusu sana sana. Ila kama wewe una mpenzi wako ambaye mmekaa muda mrefu na mnataka kufunga ndoa na imetokea hivyo, mmegombana kitu kidogo tu, unachukua mwiko pia unagonga katika mlango. Lakini pia una jinsi pia ya kutumia zaidi baada ya hapo, baada ya kugonga mwiko kuna kitu kingine unatakiwa utumie ili kusudi mambo yako yaende vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa Kama bado hujasubscribe kwenye channel hii, subscribe kwenye alama nyekundu, kwa sababu kesho muda kama huu nitakuwa na mwendelezo wa video zingine. Alafu pia like kama umependa video yangu na comment chini. Nina group ambalo linahusu mahusiano, linahusu maushauri, linahusu wanawake, tunajadili kuhusu mambo mbalimbali. Yaani kunakuwa kuna wanawake zaidi, yani wanawake wako wengi. Kwa hiyo tunajadili, tunaelimishana na tunafunzana kuhusu vitu mbalimbali, jinsi ya kuishi katika ndoa zetu na jinsi ya kuishi katika mahusiano na pia malimbwata mbalimbali unapata katika group langu la Cute Flora. Ilo group unalipia shilingi 8,000 kwa wiki, 20,000 kwa mwezi, na namba yetu ya kulipia ni ile ile 0620215655. Alafu pia ninapokea matangazo. Kwa ambao anataka matangazo, kama anauza bidhaa, kama unauza vipodozi, kama una kitu chochote ambacho unakifanya, pia unanitafuta kwa namba 0620215655 kwa ajili ya kutangaza na mimi. Kama utakuwa nje ya nchi, natumia World Limit ambayo itakusababisha wewe kulipia. Hakuna mtu ambaye yuko nje ya nchi ataingia group kwa bure, hayupo huyo. Kwa hiyo sasa naomba wote kuanzia sasa hivi tushikamane, wanawake kama wanawake, tupendane na tuendelee tuwe kitu kimoja, mambo yaende kama yalivyopangwa.